Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye anazidi kutenda katika maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba anazungumza na kila mmoja wetu kupitia kwa njia zake. Mungu anapotufundisha tushike yale ambayo anatuambia tushike, tutaishi vizuri, tutakuwa na amani, na anajua ni kwa nini anatuambia tuishi kwa njia fulani. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 5 mstari wa 38 hadi 42. Mmesikia kwamba ilisemwa, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Lakini mimi nawaambieni, usimlipize kisasi mtu mbaya. Mtu akikupiga kofi shavu la kulia, mgeuzie pia la pili. Mtu akikupeleka mahakamani kutaka kukuchukulia shati lako, mwache achukue pia koti lako. Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake kilomita 1, ubebe kilomita 2. Akuombaye mpe, wala usimpe kisogo anayetaka kukukopa kitu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Usimlipize kisasi mtu mbaya. Usimlipize kisasi mtu mbaya. Usimlipize kisasi mtu mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wametufanya, watatufanya na wataendelea kututendea mambo mabaya. Mungu anasema usilipize kisasi. Mara nyingi tunapotendewa mambo mabaya, tunasema hata mimi sitaacha iende hivyo, nitafanya kitu, nitamfanyako kitu kibaya, nitampiga, nitamwendea mahali, nitamharibia, nitafanya hata yeye maisha yake yawe magumu. Kwa hivyo unapata mtu amesema hatabaki hivyo. Napata anasema hata yeye atafanya jambo fulani, amuumize, aumie jinsi wewe ulivyoumia. Ndio kulipiza kisasi. Kumbuka Mungu amesema usimlipize kisasi mtu mbaya.
Mambo mazuri hutoka kwa mtu mzuri. Tayari huyu mtu ni mbaya. Tusitarajie chochote kizuri kutoka kwake. Tusitarajie chochote kizuri kutoka kwake. Tayari yeye ni mbaya. Tayari yeye ni mtu mbaya. Tayari yeye ni mtu mbaya. Kwa vile ni mtu mbaya, usitarajie chochote kizuri kutoka kwake. Lakini Mungu anasema usichukue sheria ukaweka mikononi mwako ukasema vile huyu mtu mbaya ametendea mambo mabaya nami nitaka kulipiza. Utakuwa unajishusha kiwango, unajiweka kwa level yake. Utakuwa unajishusha na kujiweka kwa kiwango chake cha chini cha kuendeleza ubaya, cha kuendeleza mambo mabaya, mambo machafu. Usijiweke kwenye kiwango chake cha chini. Wewe endelea kutenda mema, kwa sababu wewe sio mtu mbaya, wewe ni mtu mzuri. Na Mungu anaposema usilipize kisasi mtu mbaya, na anajua huyo mtu mbaya amekuumiza, anajua huyo mtu mbaya amekufanyia kitu kibaya, mwenyewe anajua jinsi atakavyoshughulika na kesi yako. Mwachie Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi sana ambao wametufanya mambo mabaya sana, wametunyanyasa kwenye huduma, wametunyanyasa mahali petu pa kazi. Wametunyanyasa mahali petu pa kazi, wametudhulumu, wametusumbua tu kwa njia moja nyingine. Achana nao, mwachie Mungu. Wamekudhulumu hata pesa, wamekudhulumu hata mali yako, wamekuharibia watoto wako.
Wamekuharibia maisha, achana nao. Wewe kiwango chako ni tofauti. Wewe ni mzuri. Goodness. Na tusitarajie mambo mabaya kutoka kwa mtu mzuri. Endelea kutenda mema. Endelea kutenda mema. Na endelea kutenda mema na mema kila wakati. Kumbuka wewe ni Mkristo. Kumbuka wewe ni Mkristo. Kumbuka unamfuata Kristo aliyewasamehe hata wale ambao walimuua. Na alikuwa na uwezo wa kulipiza kisasi, lakini hakufanya hivyo. Roho ya kulipiza mtu mbaya, Mungu akatuondolee. Watu wamekuendea kwa waganga, wamekuendea kwa wachawi. Wameenda sehemu nyingi ili tu uumie, ili tu uteseke. Wewe achia Mungu. Wacha Mungu akupiganie. Kumbuka sisi sio watu wa ulimwengu huu. Watu wa ulimwengu ndio watasema vile umenifanya hivi na mimi nitakufanya hivi. Hao ni watu wa ulimwengu. Lakini sisi ni watu ambao tunamcha Mungu. Ni watu ambao tumeshika sheria na mafundisho ya kanisa. Tunamsikiliza Mungu. Tusifuate mafundisho ya ulimwengu ambayo inataka mtu akikufanyia kitu kibaya nawe pia umfanyie kibaya. Hapana. Tutakuwa tumejiunga na wao. Tutakuwa tumejiunga na wao katika mabaya yao, kuendeleza maovu yao, kuendeleza uovu ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Shetani asije akatutumia kupitia hii roho ya kulipiza kisasi kuendeleza huduma yake. Shetani asije akatutumia kupitia roho ya kulipiza kisasi kuendeleza mambo yake.
Tumsifu Yesu Kristo. Tukae tukijua sisi sio watu wa ulimwengu huu. Kwa hivyo tusiongozwe na sheria ya ulimwengu huu ambayo watu wanaona ni jambo la kawaida kulipiza kisasi. Ndio maana kuna maneno nasikia mtu anasema utaona, tutaona kama utamaliza mwaka huu, utajua mimi ni wa kabila fulani, nitatumia pesa zangu zote kuhakikisha kwamba nimekuweka chini, nitatembea nihakikishe kwamba familia yako imeangamia. Unasikia maneno kama hayo. Unasikia maneno kama hayo, unasikia matamshi kama hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu limesema, mmesikia kwamba ilisemwa, yaani ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino. Yaani sasa ni jambo la kawaida kulipiza kisasi. Kile ambacho mtu amekufanya na hicho ndicho unachomfanya. Mtu anayekufanyia mabaya ni adui wako, na Kristo anasema wapendeni adui zenu. Ukipenda mtu hautamlipiza kisasi, utamsamehe, utamsamehe na mtaanza kufanya kazi pamoja. Utamsamehe na mtaishi vizuri. Utamsamehe hata anaweza utamtendea mema mpaka atakuja kuambia hata sijui nini ilikuwa inanifanya ninakutukana, ninakudharau, nikakufanyia hivi na hivi, sijui. Kwa hivyo jino kwa jino, jicho kwa jicho ni filosofia ya ulimwengu, ya watu wa ulimwengu huu, na sisi sio watu wa ulimwengu huu. Sisi tunaenda mbinguni. Ajenda yetu ni tofauti. Hatujui kuna msukumo gani, hatujui kuna msukumo gani ambao umefanya huyu mtu akutendee hicho alichokutendea. Vile nimesema, mambo mazuri hutoka kwa mtu mzuri, na tayari Mungu amesema usimlipize kisasi mtu mbaya. Tayari huyu mtu ni mbaya, anaongozwa na shetani. Sasa usitarajie mambo mazuri kutoka kwake, na sasa usijishushe kiwango chake cha ubaya. Wewe ni mtu mzuri.
Tuishi vitofauti. Tuishi vitofauti. Na Mungu atatusaidia. Tuishi vitofauti na Mungu atatusaidia. Tuishi tofauti na matarajio ya ulimwengu. Walitarajia usiende kwake kulingana na vile alikufanya, na wewe unaenda. Walitarajia umshtaki, na wewe unamsamehe. Kwa hivyo Kristo anataka tuishi vitofauti na vile tumesikia. Mmesikia kwamba ilisemwa jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi, anayesema nani? Ni Kristo, nawaambieni usimlipize kisasi mtu mbaya. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo kinyume na roho ya kulipiza kisasi. Tunaomba kinyume na roho ya kulipiza kisasi. Tunaomba kinyume na roho ya kulipiza kisasi. Levo yetu, kiwango chetu ni cha juu. Na ni cha juu kwa sababu gani? Sisi ni watu wazuri na tunatendea watu mazuri. Hatuna wakati wa kulipizana kisasi. Acha Mungu mwenyewe apambane na wale ambao wanatuhangaisha katika maisha. Acha Mungu apambane na wale ambao wanatuhangaisha katika maisha mwenyewe. Sisi tusonge mbele tukimtumikia Mungu, tukitendea watu mema, kwa sababu asili yetu ni wema. Mtu amekuchochea ukafutwa kazi, na wewe usianze kumchochea tena afutwe. Wewe achana, achie Mungu. Neno la Mungu limesema mtu akikupiga kofi shavu la kulia, mgeuzie pia la pili. Nyenyekea katika maisha. Mara nyingi watu wanashindwa na neema ya unyenyekevu.
Watu wanashindwa na neema ya unyenyekevu. Tukinyenyekea, hata hawa watu wabaya tutawabadilisha. Imagine mtu amekupiga shavu la kulia, anasema unamgeuzia la pili. Mtu akikupeleka mahakamani kutaka kukuchukulia shati lako, mwachie achukue pia koti lako. Mara nyingi watu wanataka watumie ofisi zao, wanataka watumie chochote ambacho wako nacho, mamlaka katika mkono wao kutunyanyasa sisi. Lakini tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Nyenyekea, waachie. Ni watu wangapi wameng'ang'ania mashamba za watu, watu wamewaachia. Wameng'ang'ania mabiashara za watu, watu wamewaachia. Na saa hizi hizo vitu zimewageuka. Wewe achie Mungu. Mungu atadili na wao sawa sawa. Mungu atapambana nao sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie. Tusiwe watu wa kufanya nini? Wa kulipiza kisasi, watu wabaya. Hao sio level yetu. Sisi ni watu wa kiwango cha juu, cha juu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu tunapojiangalia, kuna watu wamekufanyia mambo mabaya kwenye ndoa yako, mahali pako pa kazi, kwenye huduma, katika maisha, wamekudhulumu kwa njia moja nyingine, hata wamebadilisha stakabadhi ili uteseke, wa kunyang'anya mali. Achana na wao. Acha Mungu akutetee. Acha Mungu awe ndio yeye atakaye kulipizia nini kisasi. Utashangaa kila ambacho Mungu atafanya. Watakuja kukutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na kwa baraka ambazo umetujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba kila wakati unatufundisha. Nakushukuru kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo unatutumia kwa njia ya kipekee kwa siku ya leo. Unapotutumia Roho Mtakatifu, Mungu naomba akatujaze neema ya kutusaidia tusilipize kisasi watu wabaya, maana wametutendea mambo mabaya. Tusije tukajishusha chini. Tusije tukajishusha chini tukajiweka kwa kiwango chao cha kuendeleza maovu. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Tunaomba neema ya unyenyekevu, neema ya kuwasamehe, neema ya kuacha kila kitu katika mkononi mwako Mungu, ili wewe ukatutetee na ukatupambanie katika maisha. Mungu, tufungulie njia, tupee kibali na ututetee katika maisha yetu ya kila siku. Tujalie neema ya uvumilivu na neema ya kukutumainia wewe kwamba unaenda kutenda na utatutetea katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea.
Tuimarishe, tuwe watu wa kuendeleza mema kila wakati na mahali popote tupo, tuwe watu wa kuendeleza mema. Mungu sikubali tujieke kwenye levo ya watu ya kulipizana kisasi, hapana. Mwenyewe ututetee, mwenyewe utupiganie katika maisha yetu ya kila siku. Mahitaji yetu ya kimwili na kiroho tunaiweka mikononi mwako. Mungu mwenyewe ukayajibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea. Na Mama Bikira Maria uzidi kutuombea pia, ili tusiwe na roho ya kulipiza watu wabaya kisasi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.